Njia mbili, wapo yani wanatakiwa wamsifie, wanatakiwa wamuue. Hapa ndo anapata mafanikio. Watu wote wakimsifia hawezi kutoboa. Kwa wote wako sahihi.
Watu wako sawa. Okay, sawa. Mimi nimechelewa pengine why is this verse kuna nini wanaita salama?
Hii ni kinga tu wanangu, hii ni kinga kama kinga zingine za kawaida, hazina shida.
Okay.
Hizi kinga tu.
Pengine wasanii wengi hatujaona, hatujazoea kuwaona wakivaa vazi kama hili. Pengine wewe umewaza nini na utofauti gani ambao unaona wasanii wengine na unahamasisha nini katika jamii? Kameramani mvute kwanza mwanzo mpaka mwisho.
Nikwambie kitu, unajua hili ni tukio kubwa, sawa? Hili ni tukio kubwa na ni tukio ambalo linakutanisha watu wengi, sawa, tofauti tofauti. Lakini kwa vile nilivyolipokea mimi nilipokea tofauti. Hapa kuna watu wenye hadhi tofauti tofauti na kuna watu wenye mataifa tofauti tofauti. Lakini kuna lugha moja ambayo tukiongea huenda tukaelewana. Hii nadhani hata nikikuuliza wewe hii ni nini, maana yake jibu lake kwa ufupi utaniambia kwamba ni kinga, sawa?
Kuna mmoja umetia maji haya.
Hamna kawaida.
Bwana, ubunifu.
Maximum, hii inafahamika kwa hii ni kinga na nipo hapa pia kwa ajili ya kutoa hamasa design kama hizo. Tunafahamu ukimwi upo, lakini tunafahamu pia kuna zile mimba ambazo sio tarajiwa, vitu hivyo vipo. Kwa hiyo vazi langu lenyewe linaongea. Vazi, tuache vazi liongee.
Sawa vizuri. Sawa vizuri. Wasanii wengi wa Kitanzania tumekuwa tuna ubunifu, lakini wanasema ubunifu wetu mara nyingi tunakuwa tuna ukopi kutoka ughaibuni. Unaungana na hii kauli yao watu wengi?
Huenda kwa sababu wametutangulia vitu vingi na kuzalisha jambo jipya pia sio kitu rahisi, sawa. Kwa hiyo kuna wakati tunapaswa kuiga ili tufike, kuna wakati tunapaswa kufanya vitu vyetu ili tufike pia. Kwa hiyo yote yako ndani ya mstari.
Mimi nakumbuka wakati unaimba sijawahi kusikia ukiwa na skendo ya kukopi nyimbo ya mtu. Lakini siku hizi tumesikia tuna copy Diamond na Mbosso, umefanya kazi nzuri inaitwa ya Taniua, lakini bwana kumbe amekopi na design kama Nigeria amekuja juu amepiga copyright. Na kuuma kuona Bongo wanaingia katika skendo za kukopi ngoma.
Hamna, kila mtu ana tekniki yake. Kwa hiyo siwezi kuwajaji vibaya kwa sababu kuna wakati kuna aina ya kazi. Mimi ni msanii, kwa hiyo ninapotoa mitazamo yangu natoa mitazamo ya kisanii, sio kama shabiki, sawa. Kuna wakati huwa kwa sababu ya tekniki zetu za kisanii huenda tukawa tunafanya vitu vya makusudi ili mradi unijaji. Kwa ukipata nafasi ya kunijaji, maana yake kazi yangu umeisikiliza na kazi yangu inaenda.
Diamond ikafanya makusudi.
Sasa hapo sijui tekniki yake ilikuwa ni nini, lakini hii vitu sometimes vipo, huenda kama makusudi ama huenda ikawa ni bahati mbaya pia hakujua. Yep.
Kukopi inamshushia msanii hadhi ama inampandisha hadhi kwa namna moja ama nyingine katika engo ya kuzungumziwa?
50-50. Inaweza kusema inaweza kukuharibia na inaweza kukuweka sawa pia, kwa sababu kuna aina za kopi, sawa. Kuna aina zingine za kopi inawezekana ikakutengenezea katika mazingira mazuri, lakini pia kuna aina zingine za kopi inawezekana zikakushusha, na tunaona watu wengine ambao pia mpaka nafikia hatua ya kushtakiwa, mtu ana release kazi, kuna kitu kimefanana ngoma tofauti. Tunaona pia kuna baadhi ya nyimbo hata za wasanii wa kibongo zilishafungiwa, sawa, na wakatakiwa pengine labda walipe fidia design kama hizo. Hivi vitu vinatokea, vipo, kwa hiyo vina hasara na faida pia.
Kuna watu wanakufahamu zaidi kama mtu wa kusini, Mtwara, Lindi, Kilwa. Is it true?
Yeah, mimi ni mtu wa kusini aise.
So nice. Sasa kule kuna mdogo wenu ambaye anafanya vizuri sana Harmonize, lakini kumekuwa kuna comment kwamba anatoa sana nyimbo, anatoa sana album, pengine ajipe gap, wewe kina Zedi walikuwa wanazipa gap ngoma zao zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa strategy ya muziki wa Harmonize, unafikiri iko sahihi? Na pengine kama ungepata nafasi ya kumshauri juu ya kutoa ngoma, ungemshauri kitu gani?
Hamna game technique ndugu yangu. Yaani hii ni vita, hii ni vita. Katika hii vita iliyopo kila mtu ana mitazamo yake. Kila mmoja ana kile ambacho anakiamini na kila mmoja ana vile anavyoumizwa na mapambano au na silaha za wenzake, sawa. Katika mazingira kama hayo, kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kujiamini vile anavyoamini yeye. Kwa mtu mwingine anaamini kwa nikipiga ngumi nyingi ndio sababu ya ushindi. Mtu mwingine anaamini bwana, nikipiga ngumi moja na mtega adui yangu itakuwaje, akijana piga ngumi nyingine. Hizi ni technique tu. Hii ni technique.
So technique ya Harmonize ni kubutua ngoma juu ya ngoma, mawe juu ya mawe.
Anaamini kwa akipiga ngumi nyingi anafaulu. Mwacheni apige aise, uwezo anao.
Na unavyomwona na faulu.
Anafanya kwa sababu kwa wakati huu ukiangalia katika wasanii wanaofanya vizuri, anafanya vizuri. Anafanya vizuri.
Watu wanasema kutoa album mbili za wasanii ndani ya siku moja ni kama kuto kutendea haki muziki wetu. Lazima tupe album moja muda ifanye vizuri, lakini tumeona Harmonize na Mbosso, moja EP, moja nini, wanasema kuna mtu atadhalilika.
Hamna, kwambie kitu.
Kuna maneno ambayo ya majaji kama majaji, lakini kuna maneno mengine ya sisi wasanii kama wasanii. Kila mtu ana technique zake. Huenda ambao mimi muda ambao mimi nimefikiria kutoa album ndio muda ambao msanii mwingine naye ameufikiria muda huo huo, na hatujaambiana wala hajajua target plan, pengine labda plan yangu, sawa. Kwa hiyo vitu haviwezi kuvizuia kwa sababu Tanzania ina wasanii wengi, yani mamia ya wasanii, maelfu ya wasanii, sawa. Sasa hata tukisema kila mmoja atoe kwa siku yake, siku za mwaka ziko takriban 360. 360 na kitu sijui, sawa. Wasanii wako zaidi ya 1000. Ukisema usitoe album msubiri mwenzako mpaka atoe ya kwake amalize, wewe unatoa lini? Issue. Kwa acha watoe tu, acha watoe tu mwanangu.
Makonde iko sahihi. Ulikuwa chini ya Tip Top, eh?
Yep.
Ukagawa gari watu kama ni kipindi kile, kuna watu wakajitoa mabrother zako bwana, akaona ah, dogo haiwezekani aje juzi wakati ule mdogo mdogo usitupe magari.
Na mi binafsi gari sikupewa. Gari ilitoka katika albamu yangu. Yaani pesa ya mauzo yangu ndio pesa ambayo ilinunua gari.
Mauzo yako.
Hakuna mtu ambaye alinikabidhi gari. Hakuna.
Siku hizi labels zinatoa sana wasanii without bila mpangilio. Tumeona Kili na Chidi ametoka tu from nowhere, watu watakutemeti mkataba. Record labels zinakurupuka kusaini wasanii haziwezi kuwasimamia au wasanii wanazingua.
Amna. Kila timu inaposajili watu maanake inakuwa na malengo fulani ambayo imeyaweka. Kwa kuna wakati huenda zile timu katika mazingira yao usajili huenda akawatimizi malengo yale ambayo wanahitaji au kile ambacho alikuwa anakitegemea ikawa tofauti. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kuangalia upande wa pili, bwana, hii biashara ambayo naifanya haina manufaa, kwa nafanyaje?
So Harmonize alikuwa sahihi kuwatoa kama hawalipi.
Kama yeye mwenyewe aliona hivyo, mnasema iko sahihi kwa sababu kuna kile alichokiona, kuna kile anachokiona. Yep.
Sawa. Tumalize na hii hapa. Zedi, hauoni faida ama hautamani ku interact kimziki na wasanii wa sasa hivi labda kina Diamond ku approach final ngoma au wanakuvimbia?
Maximum kwa sisi wasanii maximum, kwa kulingana na aina ya maisha tunayoishi. Yaani kushare kazi ni jambo la kawaida, sawa, jambo la kawaida, na huwa kuna wakati unaweza kufanya kazi ukaona kabisa hii kazi yangu kulingana na jinsi ilivyo, akikaa mtu fulani itaongezeka uzito zaidi. Kila msanii ana wazo kama hilo. Sawa. Kwa hiyo tukija katika mazingira ya mitazamo kufanya kazi na wasanii wa sasa hivi, zipo plani hizo, zipo watu ambao tayari nilishawafikia, zipo wapo ambao iliwezekana na wapo ambao ilishindikana pia kwa sababu ambazo ziko nje pengine na uwezo wao. Hivi vitu vipo, na hata wasanii wa zamani wengi ukiwasikiliza wanagongana na changamoto design kama hizi hapa, kwamba bwana watoto nini, watoto sasa hivi wanavimba sana bwana, design kama mimi nimekutana na changamoto za nani za mtu unaongea naye, unamaliza kuongea naye, mwisho wa siku fresh nitakucheck inapita.
So Harmonize alikuwa.
Amna, simtaji mtu jina, sawa.
Harmonize alikuinvite kwenye ushamba bwana.
Up.
Wasema watu wakajaribu kukudai sio kuna ngoma Zedi na bwana Konde Boy wa nyumbani.
Mimi sizungumzii hivyo, lakini
Lakini Harmonize alikufungia vioo.
amna, sipo huko.
Bwana brother nitakucheki.
Sipo huko. Sawa. Kuna mazingira kama hayo, kuna wasanii kadhaa nimeongea nao, lakini mwisho wa siku vikatokea design kama hizo hapo. Bwana, niko busy kazi nyingi sana, nikiwa free nitakucheki.
Ongea na manager si.
Hivyo vitu manager ukafanyaje? Hivi vitu vipo, lakini sichukulii kwa upande wa pili kwa sababu nafahamu milolongo yetu ya kazi jinsi ilivyo. Sanaa zina changamoto nyingi, na pia unapokuwa busy zaidi na kazi, kuna wakati unajua, kuna wakati hata mimi mwenyewe hapa nilipo, mbali na kuwa siko busy sana na maisha ya sanaa, lakini kuna wakati mtu huenda akaniomba collab nikawa sina muda kuingia studio kulingana na aina ya vitu ninavyokimbizana navyo pembeni. Na wasanii pia ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu huenda mbali na kuwa katika mzunguko wa sanaa, lakini pengine mazingira yao ya kazi ambayo wanapambana nayo, mazoezi, pengine show design kama hizo hapo, movement za hapa na pale, kujipanga design kama ikawa hana muda mzuri wa kuingia studio. Na sana pia ni kurekodi pia nako ni feeling, kwa hiyo sio laumu kwa chochote. Yep.
Tumalize na hili hapa. Kuna kipindi Zuchu alisema kwamba yeye ni msanii mkali sana. Ifikie Zuchu. Ifikia tu ashindanishe na kina Zedianto sasa wanaume. Kucompete na unaonaje? Anaweza akawapiga kitu kizito.
Sifa ya msanii mzuri ni kujiamini. Yaani sifa ya msanii mzuri ni kujiamini. Ikiwa amejiamini kufikia level hiyo, basi yuko sawa sawa.
Ama anaweza kushindana na nyinyi unavyohisi.
Yuko sawa sawa. Yaani yuko sawa. Yaani kwa sababu hiyo ndio sifa ya kwanza ya msanii, kujiamini kwanza.
Sawa. Nimesahau bana, kuna la mwisho hapa, la mwisho kabisa. Ukiangalia albamu ya Mbosso na EP ya Mbosso na ya Makonde, nani kalamba kalata dume?
Sijazisikiliza. Zote sijazisikiliza.
Kwa unavyowaona nani atakuwa kama kokosha?
Hapana, sanaa haina nani, sanaa haina mwenyewe. Kwa hiyo yote inawezekana kafanya vizuri, sanaa haina mwenyewe.
Unajua kuna mtu hapo
Ingawa mimi ukiniuliza katika EP kali zaidi tangu nizisikie EP za watu. Nadhani EP ya kwanza ya Harmonize ndio kali kuliko zote.
albamu ya ile pia Afrobongo.
Yaani hiyo ndio kali kuliko zote.
Harmonize na balaa.
Sikia nini, nimesikia sikia zingine. Mpaka nasikia sikia baadhi nyingine kwa nilizobahatika kuzisikia. Kwangu mimi sijaona kali kama hiyo.
So ulimvulia kofia pale Mmakoni.
Ah, ile kali sana. Nadhani pia hata yeye mwenyewe huenda sijui kama atapata tena kama ile, sijui. Sio rahisi.
Hivi kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi, ili vazi nataka alijua hata jina lake tu, kwa sababu nikitazama jina kwa namna ulivyojitupa hapa sielewi ni kiasi gani imecost.
Sogea huku pia yote ionekane vizuri maana kuna taa.
Watu waliona vizuri. Unajua ile vazi bwana. Lizoom, hebu lizoom vizuri hilo vazi.
Ili vazi lime cost kidogo, lime cost gharama nyingi nyingi. Sijui jina linaitwa nini kwa sababu hii ni kazi ya designer. Alifanya alichokifanya. Mwisho siku mimi nilipiga simu moja tu, bwana anahitaji kitu fulani kwa ajili ya tukio fulani. Akasema basi sawa, kazi ya kwangu. Kwa alifanya nini? Anajua mimi niliingiza hela tu huko.
Ni kiasi gani cost, labda cost kiasi gani?
Bunda.
Vibunda.
Hela. Ilinicost hela.
Ya kwenda.
Hela ya kwanza.
Hapa zimetumika pakti ngapi hapa?
Hapa nimeona kuna hizo za 6,000 hizi.
Pakti ngapi zimetumika hapa?
Ah, sijui yes.
Bana, ona hizi hapa kuna za 6,000 za vipele.
Za vipele vipele.
Sijui.
Wana ubunifu eh?
Sijui zilikuwa. Ah, unajua mpaka bei nini? Unaongo, mwanachama. Mwanachama mwanangu, hongera, hongera.
Hii unawashauri vijana watumie sana kinga?
Kujikinga ni jambo muhimu zaidi. Mimi naamini kwa kila mtu ana ukimwi kasoro mimi na wewe. Sawa. Kwa hiyo na ukimwona mwingine mwambie hivyo.
Ah, okay.
Kila mtu ana ukimwi kasoro wewe na wewe.
Mwambie so.
Kwa hiyo life iko hivyo. Sawa, kwa hiyo kujikinga ni jambo la msingi zaidi kwa sababu hujui ni nani ni nani. Sawa, jambo la kujikinga ni bora zaidi, lakini sio ukimwi tu peke yake. Kuna mimba ambazo sio tarajiwa.
Okay.
Tusimamie hapa kwa sababu ukiangalia katika jamii yetu sasa hivi kuna watoto wengi ambao wanakosa malezi ya nani ya yenye lazima kutoka kwa baba na mama kwa sababu wazazi wenyewe hawakupanga. Sasa hivi vitu vipo, kwa vazi langu lenyewe linaongea.
Bwana.
Sasa tumwache kapumzike tena. Kacheke shindano.
Kasikilize huko.
Shukrani.
Okay, poa poa.